So kwa wale watu ambao wanapenda family dramas, zile mbangambanga nyingi sana zinazotokea kwenye familia za watu, hii movie leo itakuwa inawahusu kwa sababu ina vitu hivyo ambavyo watu wanapendaga. Hii movie inaitwa Alfred and His Mischiefs. Yes, hii ni movie ambayo inafurahisha sana ndani yake. So mimi naitwa Lil CK, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu kitu gani ambacho kimeendelea hapa ndani, lakini pia nakukumbusha usiache kusubscribe hapo, kubet na Helabet kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo pesa zinaachiwa kila siku. Yaani hiyo ni sehemu ambayo wewe kila siku unaweza ukaingiza pesa yako. Cha kufanya ni wewe kuingia kwenye website ya www.helabet.co.tz, alafu angalia pale mechi ambayo unadhani ukiitabiri inaweza kashinda, kwa sababu hiyo ndio inakupatia nafasi wewe ya kuweza kushinda pesa. Alafu kama ni mara yako ya kwanza kujisajili, hakikisha umetumia promo code yetu. Kwenye promo code pale unatumia unaandika neno MovieBet ama unaandika CK. Ukifanya hivyo utarejeshewa mpaka 20% ya pesa ambayo unawekea kubetia kwenye simu yako. So tunaanza movie yetu kama hivi. Movie yetu inaanza inamuonyesha huyu mwanamke ambaye ni mama wa watoto wawili, lakini pia ni mke wa huyu jamaa yetu anaitwa Damien. Huyu mwanamke yeye anafahamika kwa jina la Sonia. So alikuwa anawatayarishia chakula watoto wake hapa, lakini pia huyu mume wake anasema kwamba mjooni mpate chakula kwa sababu chakula tayari kimeshaandaliwa hapo. Mume wake alikuwa amekuja hapo anajiandaa kwenda kazini, na watoto wake walikuwa bado hawajatokea kwa sababu walikuwa wanacheza huku. Yani ni watu wabishi. Yani ukisikia watu ambao wanakera kwenye hii familia ni hao watoto, kwa sababu ni wabishi watukutu sana. Huyu mmoja anaitwa Zara na mwingine anaitwa Rose. Sasa hapo unaambiwa mama wao ikabidi awafuate awaangalie kwa nini hawaji kula. House girl hapa alikuwa anahangaika hapa kuweza kuwa lazimisha waende kula, lakini walikuwa ni wabishi kweli kweli. Mama wao anakuja anasema kwa nini hamtaki kuja kula? Wanasema kwamba bado tunacheza. Mama wao anasema kwamba mnatakiwa mle kwa sababu mmoja mwalimu wake wa tuition anatakiwa aje hapo kwa sababu wamefunga shule, kuna mwalimu anakuja kumfundisha nyumbani. Huyu Rose anamwambia kwamba sasa kwani lazima, kwa sababu ilikuwa tayari ni likizo, kwani lazima mwalimu aje kunifundisha? Mamake anamwambia lazima usome kwa sababu utasahau vitu vingi sana. Kwa hiyo jiandae, njoo ule umsubirie mwalimu wako. Akawa anauliza mwingine yuko wapi? Namaanisha Zara yuko wapi? House girl akasema kwamba yupo kwenye kabati humo. Akafungua kabati anamkuta huyu mtoto mdogo anaitwa Zara, huyu ndio wa mwisho kwa huyu mama. Sasa anamwambia kwamba hivi nyie mbona mna mambo ya ajabu sana, hem twendeni kwanza mkale. So akakaa kwenye meza hapo na baba yao pamoja na huyu mama yao ambaye ni Sonia, wakaanza kula hapo. Lakini huyu Rose ambaye ni mkubwa sasa, dada mtu kwa Zara, akaanza kuongea maneno ambayo yalikuwa ni mabaya kidogo kwa mdogo wake. Anasema kwamba hivi kwa nini nyie mliamua kumuongeza huyu mtoto mwingine? Mimi nilikuwa natosha tayari. Basi baba yake akawa anacheka sana hapa. Mama anasema kwamba unaongea maneno gani haya na mdogo wako anakusikia, acha ujinga. Anasema ndio, mimi nilikuwa natosha kabisa kwenye familia. Nashangaa umemuongeza huyu, sijui kwa nini. So unaona hapa hawa watu wawili ni watu ambao wana maneno fulani vya kero sana. So mama wao ni mtu ambaye hapendi kusikia haya maneno, lakini mzee anaenjoy kwa sababu anaona the way watoto wake wana drama hapo ndani. So wakawa wamekula hapo na mambo yakawa yameisha. Sasa siku ya leo kuna huyu jamaa yetu anaitwa Alfred, ndo alikuwa mjomba wa hawa watoto wawili, namaanisha Rose pamoja na Zara. Lakini pia alikuwa amealikwa hapa kwa sababu jamaa yetu hapa alikuwa anasomea mambo ya uigizaji nini, so ni mtu ambaye anapenda sana kuwa muigizaji mkubwa. Sasa amekuja leo hapa kwenye likizo yake kwenye hii familia hapa. Amefika hapa, jamaa yetu Damian anamkaribisha, anasema yo maniga, yani ulichelewa sana, yani leo nimeshindwa hata kuja kupokea, lakini I hope umefika safe, si ndio? Jamaa anasema ndio, haina noma, vipi hapa, mko fresh, yuko wapi mke wetu? Anamaanisha yule Sonia ambaye ni mke wa jamaa yetu hapo Damian. So amekuja hapo Sonia, wakakumbatiana, akasema Alfred, ni muda mrefu sana, ni wewe umeenda kusomea tu uigizaji, umeanza kutusahau, upigi simu. Sasa ina maana ukiwa stars ndio utakuwa ututafuti kabisa. Alfred akasema hapana bwana, anasema mambo mengi, unajua ukishatoka pale umechoka, unapumzika, so hata muda wa kuchezea simu unakosa. Jamaa anasema okay. Ghafla anatokea Rose pamoja na Zara wanakuja hapa. Zara anamkimbilia Alfred, anasema zawadi yangu iko wapi? Alfred anasema ha, yaani unisalimia hata uniambii nimetoka huko nilipotoka pakoje, unaniambia zawadi vipi wewe? Huku Rose pia anasema kwamba yani wewe mbona umekonda hivyo? Tofauti kabisa na nilivyokuona last time. Yaani umekonda. Kwani ukienda huko unafanyaga mazoezi? Alfred akawa anashangaa anasema Sonia, muangalia huyu mtoto wako mdogo anavyoniambia haya maneno. So hapa Rose anamjibu Alfred anasema kwamba mimi sio mtoto mdogo tena, na miaka 9 sasa hivi. Yaani ukizubaa zubaa anaweza nikakupita hata wewe. Wakawa wanacheka hapo kwa sababu ni maneno ambayo watoto wanaongea afu hao watu wazima wanaelewa kwamba ni utoto huo. So huku jamaa yetu akawa amekaribishwa vizuri, ameonyeshwa chumba chake, na upande wa pili nakuja kumuona hapa Sonia akawa ameenda jikoni kwa house girl kule kuangalia chakula kama kimeshaiva, lakini house girl alikuwa hayupo kwenye mood kabisa. So Sonia anamwambia vipi, uko sawa? Mbona kama vile unaonekana una matatizo? House girl akasema ndio, nimepokea simu mbaya nyumbani kwa sababu mama yangu nimepigiwa simu ameparalyze na sasa hivi wamempeleka hospitali, so hapa inabidi tu nifanye namna niweze kwenda, naomba unipatie mimi hiyo ruhusa. So hapa Sonia anapata hiyo habari na anasikitika sana, anasema kwamba Pole, na ngoja basi niangalie utaratibu tuongee na I mean niongee na mume wangu alafu tujue tunafanya vipi. Pole sana kwa hichi ambacho kimekukuta. So huyu house girl akasema kwamba anataka kuondoka siku ya kesho, umeona eh? So ikabidi huyu Sonia aende kuongea na mume wake ili waweze kujua wanafanya vipi sasa, wanamreplace house girl mwingine wakati huu ameenda kusolve matatizo yao huko ama inakuwaje. Baadaye anakuja kuonekana hapa wamekaa mezani wanapata chakula, bado maneno yalikuwa ni mengi, drama ni nyingi. Rose bado anasema kwamba huyu mdogo wake alitakiwa hakutakiwa kuzaliwa kwenye familia kwa sababu amekuja kuchukua nafasi yake ya princess. Yaani ni kama vile wameanza kumzingatia huyu mtoto mdogo, wameacha kumzingatia yeye ambaye alikuwa anazingatiwa mwanzoni. So wanaona kama mdogo wake amekuja kuchukua nafasi yake. So hapa Alfred anamwambia kwamba wewe unatakiwa umkubali mdogo wako huyo. Huyo ndio mdogo wako wewe, unatakiwa uwe proud naye. Alafu unasema kwamba hakutakiwa kuwepo. Kweli? Rose anasema ndio, kwa sababu amekuja kuchukua nafasi yangu bana. So baba yake hapa yeye anacheka tu, haongei kitu chochote by the way. Amekuwa akifurahishwa sana maneno ya watoto wake. So hapa babake anamwambia kwamba kwa hiyo ulikuwa unataka ubaki mwenyewe, si ndio? Rose anasema ndio, ungeniacha mwenyewe. Kwani au kama vipi huyu mtoto tuweze kumwabda, yani tumuuze huko, tumpatie mtu yeyote ambaye anahitaji mtoto. So babake akasema wewe hichi chakula pia kimesha kushinda, hebu nenda kalale huko. So tunamuona Rose akawa amepandisha zake chumbani. Wanacheka hapo kwa sababu ni maneno fulani ya kufurahisha sana kutoka kwa Rose. Usiku ulipofika ikabidi huyu mwanamke amwambie ukweli Damian kwamba house girl wao amepata matatizo, anatakiwa aondoke. So anamwambia hapa, vipi tumtafute house girl mwingine wakati yule ameenda kusalimia nyumbani, ama tufanye kitu gani? Kwa sababu hatuwezi kuacha watoto wakae peke yake. Ukiangalia most of the time jamaa anakuwa kazini, lakini pia huyu mwanamke wake anakuwa kazini. So hapa Damian anasema kwamba ngoja niongee na Alfred kwa sababu yeye yupo likizo hapa, labda atakuwa na ratiba ngumu. Kwa hiyo nimuulize kama anaweza kakaa kutusaidia kuwashikilia watoto siku ambazo sisi tunaenda kazini. So huyu mwanamke wake akasema kwamba huoni kama unampatia kazi ngumu na jamaa ana focus kwenye mambo yake ya uigizaji sasa hivi, inabidi umuache aweze ku focus na mambo yake. Jamaa akasema hapana, ndamuomba kwa sababu amekuja likizo, lazima na kamda kwa kuweza kupumzika. Akasema sawa, kama utaongea naye ina noma. So huku jamaa yetu tunamuona Damian amekuja kuongea na Alfred, anamwambia kwamba oya, nina safari kama ya wiki hivi, alafu pia mke wangu ni mtu ambaye anaenda kazini asubuhi anarudi jioni. So ningekuwa nahitaji kama inawezekana, kwa sababu house girl wetu amepata matatizo, ameenda nyumbani, uweze kukaa na hawa wajomba zako hapa nyumbani, uweze kuangalia kipindi ambapo sisi tunakuwa busy na mambo mengine. So Alfred akasema hapana, unafahamu kabisa mwenyewe nipo hapa kwa ajili ya kufanya mambo yangu ya uigizaji na concentrate sana na hivi vitu. So most of the time nitakuwa kwenye mambo yangu na ndashindwa kuangalia watoto. Jamaa akasema hapana, niamini mimi, ni wiki kadhaa tu, ni wiki moja by the way. So unatakiwa ufanye hivyo kwa wiki moja, haiwezi kushinda bwana, naomba unisaidie kwenye hilo kwa sababu ni ngumu sana kutafuta house girl mwingine akawa mwaminifu kama tulivyokuwa na yule binti. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni ndugu yetu, tunakuamini kuweza kukaa na watoto wetu. Kwa hiyo nakuomba, afu kumbuka kwamba wale ni wajomba zako bwana. By the way, wewe unataka mtu yoyote mbaya aje hapa wadhuru ama wa treat vibaya? Jamaa akasema ah, sawa poa basi mimi nda accept, ndakaa nao kipindi ambapo nyinyi mtakuwa busy. Jamaa akasema hey, sio muda mrefu bwana, ni kama miezi miwili tu. Alfred akashangaza, miezi miwili? Akasema hapana, nilikuwa nakuzingua, ni wiki tu kama nilivyokuambia, au kama unataka miezi miwili fresh tunaweza kufanya hivyo. Alfred akasema no, kama inawezekana hiyo wiki moja mimi naweza nikaihandle, so niko tayari kukaa nao. Jamaa yetu akawa amefurahi sana baada ya kumsikia Alfred amekubali hapo, akasema haina noma, basi mimi ngoja nimwambie mke wangu mambo yameshaisha, yani tumeshaelewana hapo. So siku ya leo ilikuwa ni asubuhi kabisa, mke wake na Damian alikuwa anajiandaa kwenda kazini na amekuja hapa anamwambia Alfred, nashukuru sana kwa sababu mume wangu ameniambia kwamba uko tayari kukaa na watoto. Jamaa akasema hamna noma, wale ni ndugu zangu bwana, kwa nini niache, I mean, kwa nini nisikubali kukaa nao? So upande wa pili, kumbe Rose alikuwa amejificha hapa nyuma ya kochi la Alfred. Baada ya mama yake kuondoka, anakuja anamwambia, ah, kwa hiyo sasa hivi wewe ndo babysitter, si ndio? Jamaa anasema, ah, unasemaje? Afu sijakuona ulikuwepo wapi wewe muda wote? Huyu Rose anamwambia kwamba nimesikia wewe sasa hivi ndo utakuwa kama houseboy wetu, unatuangalia, si ndio? Alfred akasema mimi acha masiara yako, alafu mimi niko busy na kazi hapa, endelea mambo yako mengine. Rose akakaa pembeni hapo akasema kwanza siondoki, yani nakaa hapa hapa, unaniambia nikuache unafanya kazi? So Alfred akaanza kupata picha ya hawa watoto wako vipi mwanzoni kabisa. So siku ya leo alikuwa ametoka zake kwenye mishe zake na alikuwa amerudi nyumbani hapo, lakini ghafla kuna mwanamke alikuwa anapita hapa kwenye huu mtaa. Kumbuka kwamba Alfred alishakaa kwenye huu mtaa kipindi hajaenda kusomea mambo yake ya uigizaji. So kuna huyu demu hapa anaitwa Chioma, alikuwa ni girlfriend wake wa zamani, yani ex girlfriend. So anamuona Alfred. So na realize kwamba okay, kumbe Alfred amerudi, mbona hajaniambia? So amepita hapo na taxi akawa amemuona Alfred. Alfred ameingia na gari hapo ndani, anakuja kumkuta Rose alikuwa anaangalia zake katuni hapo. Na kuna huyu mwanamke mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Icy, yeye alikuwa ni mwalimu, ni kama vile anamfundisha Rose kipindi ambapo Rose amefunga shule. So hapa anakuja kumwambia kwamba Jiandae, andaa vitu vyako tuweze kuingia darasani. Huyu Rose anamwambia kwamba hivi kwani ni lazima sisi kusoma tukiwa tumefunga shule? Huyu dada anamwambia kwamba ni lazima kwa sababu utasahau mambo mengi sana. Hususan ni mtu kama wewe ambaye unapenda kuangalia katuni muda wote. Kwa hiyo jiandae, kaa mezani tuanze kusoma. So amekaa hapo, anatokea Zara. Zara ndo mtukutu kuliko wote humu ndani. Anakuja kumwambia kwamba Rose bwana, twende tukacheze. Mwalimu wake anamwambia hapana, Rose anasoma sasa hivi, kwa hiyo mwache kwanza dada yako amalize kusoma alafu wewe utaendelea baadaye na mambo mengine, si ndio? Basi hapa amekaa, amemruhusu Zara aende chumbani kwake akacheze wakati Rose anasoma hapa. Anaingia Alfred. Kumbuka kwamba Alfred hajawahi kumuona kabisa huyu mwalimu ambaye ni Ice kwenye hii nyumba. So ameingia hapo, anafika tu Zara anatokea huko mkuku mkuku, amekuja akamwagia maji Alfred. So Alfred akawa amechukia sana, anasema ina maana huoni unapoenda. Hebu angalia, kwa mfano ungemwaga hayo maji ungeteleza mwenyewe, ungeanguka kwenye tiles hizi, ungeumia. Unakuwa hebu angalia unapoenda bwana, sawa. So hapa Rose anacheka pembeni, na baada ya Rose kuanza kucheka basi Zara pia akaanza kucheka, akaanza kuimba ameangu, yani tumemwagia maji, amekuwa kama amejikojolea bwana. So hapa jamaa yetu akazidi kukasirika kwa sababu anamtania hapo. So akawa anakaripia, anamwambia mnaongea nini hivi nyinyi ni wajinga eh? So hapa Ice kwa sababu yeye ni mzazi wa kike akasema kwamba usiwaambie hivyo watoto, hao ni watoto tu bwana. Akasema watoto, kwa mfano hayo maji angemwagikia, angeteleza yeye mwenyewe angeanguka, si angeumia hapo, lazima nimwambie bwana. Umeona? So Ice akasema sawa, wamekuelewa, lakini usiwakaripie kiasi hicho hapo. So Alfred akawa anataka kwenda chumbani kwake, ghafla mwenyewe akateleza, so akaanza kucheka zaidi. Umeona, yeye akazidi kukereka hapa. So bahati nzuri bwana, kumbe Sonia ambaye ni mama wa watoto alikuwepo hapo ndani, anasikia marumbano, akasema vipi, mbona kuna kelele? Akasema hujui ni watoto wako, uliza wamefanya nini. Alfred akawa ameondoka zake. So hapa mama wao akabidi akachukua msala, akamwambia hivi nyie hamwezi kutulia kabisa, hamwezi kutulia watoto wangu, kwa nini mna shida gani nyie? Umeona? So ikawa ni kelele juu ya kelele hapo. Leo tena pamekucha, ilikuwa ni Sonia anaenda kazini, so anawaachia watoto anamwachia Alfred watoto wake, anamwambia kwamba waangalie chakula chao nishawekea hapo, so wewe ni kuangalia tu, na huyo Rose mwalimu wake anatakiwa aje endelee kufundishwa hapo. So make sure haya mambo yote yanafanyika. Alfred anasema haina noma, anamuaga Sonia. So hapa tunamuona Rose anasema kwamba Alfred, naomba bana leo tutoke out. Alfred anamwambia no, tutoke out, yani mimi nitoke out na wewe na mwalimu wako anakuja kufundisha, so muda hapa hatuwezi kutoka out. Ghafla anatokea Zara huko, yeye analalamika, oh, mdoli wangu yuko wapi? Anavuruga vuruga kila kitu hapo. Alfred anamwambia una nini, mbona kelele nyingi, unalalamika nini? Anasema mdoli wangu siuoni. Anasema sasa mdoli wako unamuuliza nani? Kama wewe angalia ulipoweka huko. Anaambia hem nyanyuka hapo ulipokaa. Alfred anasema ninyanyuke hapa nilipokaa, na usipomkuta hapa. Anasema nyanyuka, mimi najua anapokaaga mdoli wangu. Basi Alfred ananyanyuka hapo kweli. Zara anamuona mdoli wake, anamwambia umeona ulimkalia, angekufa, unamfanya akose pumzi. Alfred anasema huyu mdoli anakosaje pumzi afe? Huyu ni mdoli tu. Anasema hapana, anakufa. Na sasa hivi huyu hatumuiti jina lake, tunamuita mtoto wa Alfred. So Alfred hapa akazidi kukereka na hawa watoto kwa sababu wameshaanza drama mapema kabisa. Ghafla mlango unagongwa hapo, alikuwa ni yule Ice ambaye ni mwalimu wa Rose, anakuja hapa anamwambia kwamba vipi, uko tayari? Mwandaa vitabu vyako tuanze kusoma hapa. Basi unaambiwa hii ndio time ambayo pia Alfred alikuwa anapata nafasi ya kwenda kufanya mambo yake. Tunamwona ameingia chumbani akaanza kupractice kwa sababu ni mwigizaji. So hapa anajifanya kama anaongea na mtu hapo ili kuweza kuangalia uwezo wake wa kuweza kuigiza unakuwa vipi. Ghafla pia mlango unagongwa, alikuwa ni Zara ameingia hapo. Zara anamwambia kwamba mimi nahitaji mtu wa kucheza naye. Alfred anamwambia kwamba ucheza naye? Mimi nimeshakwambia niko busy na mambo yangu. Anasema kwanza njaa inaniuma. Akasema njaa inakuuma, twende nikakuandalie chakula. Wameenda kule jikoni, Zara akachukua maziwa kwenye friji, akawa ameyachukua ameamwaga makusudi kwenye sakafu pale. Jamaa yetu anaangalia chakula cha kumpatia Zara, anakuja kumwangalia Zara anakuta amemwaga maziwa, anasema sasa kwa nini umemwaga hayo maziwa? Wewe una akili vizuri wewe? Kwa nini unamwaga maziwa na unafanya makusudi kabisa? Huku upande wa pili Ice alikuwa anasikia malumbano, sio ikabidi asogee pale jikoni kuna nini kinaendelea. Anakuja kumuona Alfred anamkaripia Zara hapa. Anasema usimkaripie, huyu ni mtoto bwana. Anasema mtoto, angekuwa mtoto angemwaga haya mambo, angemwaga haya maziwa makusudi kama alivyofanya. Huyu ananifanyia makusudi bwana. Akasema kwanza safisha hapo tuone anamsafishia nani. So ikabidi Ice mwenyewe achukue kitu cha kusafishia, akaanza kutoa yale maziwa ambayo Zara ameamwaga. Na Zara baada ya kukaripia akawa amechukia sana, ameenda chumbani kwake. So jamaa yetu akawa amejifikiria huko na akaamua kurudi pale, akamkuta Ice anasafisha yale maziwa, akasema nisamee bwana, nilikuwa nimeshapatwa hasira kwa sababu hawa watoto wanafanya makusudi sometimes. Acha tuendelee kufanya usafi mwenyewe, wewe nenda kaendelee kumfundisha Rose kule. Basi huyu dada akarahisisha naye moyo hapo, akamwambia sawa, ila hutakiwi kuwakaripia watoto kiasi kile pale. Akasema sawa, Basi leo huku tunakuja kuona tena jamaa yetu alikuwa anawaambia hao watoto walale, lakini walikuwa wanafujo kweli kweli, wanampiga na mito, akimtuliza huyu basi Rose amemlukia na yani in short hapa ndani palikuwa ni fujo kweli kweli. Jamaa yetu mpaka akawa anajuta kwa nini aliamua kukubali aweze kuachia hao watoto, kwa sababu ni watu kutu kinoma noma. Bahati nzuri bwana, mama wao anaingia hapa, anaambia kwamba nyie kwa nini mnamsumbua mjomba wenu, alafu si nimewambia mlale nyie. Baada ya kumuona mama wao, kwa sababu waga na teach a lesson, yani ni kama vile anawafundishaga kitu, anawapiga, I don't know, wakawa wameogopa wamelala. Basi tunamuona hapa Sonia akamwambia Alfred, naomba unisamehe sana, hao ndo ndugu zako walivyo. Sasa jamaa akasema hamna tatizo, ila sema ukweli wananitoa jasho sana. Akasema yani hao ni watukutu sana, ila naomba uweze kuwavumilia tu hivyo hivyo, bado siku kadhaa tu mimi ndaanza kukaa nyumbani mwenyewe na yule binti wa kazi atarudi. Basi ikawa imeisha hivyo. Leo tunamuona Alfred alikuwa anawapikia hapo chakula na walikuwa wanacheza cheza hapo, anampigia kelele jikoni, anamwambia tulieni, nifanyeni ni concentrate basi, ndaunguza hichi chakula. Acheni kimbia kimbia, pia hapa ni karibu na moto. Basi wenyewe hata wasikii, unaambiwa wanakimbia kimbia muda wote, wanamchezea chezea Alfred. Alfred anapata hasira, lakini atafanyeje sasa? Inabidi tu aendelee kupika hivyo. Na ghafla unaambiwa chakula chake kikataka kuungua. Akamwambia kwamba mtulieni kule kwenye meza niwaletee chakula. Kama amewaletea chakula chao hapa, amewatengenezea steak hapo na vibiskuti biskuti fulani kizungu sana. So hawa watoto wakaanza kusema kwamba hii chakula nadhani sidhani hata kama kitakuwa kitamu. Nimeshazoea chakula cha dada yetu bwana. Alfred akasema haya, msile basi mfe na njaa hapo. Si hamtaki kula? Wakaanza kula, akasema cha kawaida bwana. Yaani mimi kwanza sijisikii kula, hem kitoe mimi chakula kibaya bwana. Wakawa wamekataa kula kile chakula. Alfred ikabidi akichukue na akirudisha alipokitoa. Leo tunakuja kumuona hapa Ice amekuja kama kawaida, anamfundisha Rose na Alfred wakati huo ikabidi akae na Zara hapo, akti naye ili asiende kumsumbua Rose kule wakati anasoma. Basi mlango unagongwa hapa, jamaa yetu anaenda kufungua mlango. Kufungua anakutana na Chioma, yule girlfriend wake aliyemuona siku ile kwamba Alfred amerudi. So amekuja hapa amefungulia tu mlango, anamkumbatia mshikaji Alfred, kitambo sana, mgeuka geuka, anamgeuza jamaa anasema, yani ni umebadilika, ni muda mrefu. Kumbuka kwamba huyu alikuwa ni ex wa Alfred. So hapa Alfred mwenyewe anashindwa hata kuongea kitu chochote, anasema okay, vipi mzima, muda mrefu? Anaitikia tu ndio ndio, muda mrefu kweli, karibu. So Chioma anakuja karibishwa hapa, anakaa kwenye kochi, anaanza kumshikashika Alfred mbele ya watoto. So Alfred anakuwa hayupo kabisa comfortable. Umeona? So Ice pia akaelewa kitu ambacho kinaendelea, ikabidi amuage leo mapema Alfred aweze kuondoka zake. Akawa ameondoka zake. Ghafla baada ya yule Ice kuondoka, Rose pamoja na Zara wakaanza kugombana hapo. Wanagombana kweli kweli, unaambiwa. Mpaka Chioma anashindwa kuongea na Alfred, na walikuwa na plani ili waweze kuwavuruga hawa maongezi yao. Alfred akasema kwamba nendeni chumbani mara moja, wakawa wameondoka. Basi hapa Chioma akaanza kujiongelesha, bwana nimekumisi sana muda mrefu, kwa nini umerudi hujaniambia umerudi? Alfred anasema unafahamu tu mambo yalikuwa ni mengi, umeona. Akasema hapana bwana, akawa amechukua biskuti ambayo alikuwa anakula Zara pale, akawa anataka kumlisha Alfred, umeona anakula, anasema mimi natakiwa tutoke out twende tukaenjoy nje huko. Alfred anamsikiliza tu, anasema kwamba hivi nakumbuka kwamba mimi na wewe tulishaachana miaka miwili iliyopita. Yaani mimi na wewe ni kama marafiki tu sasa hivi, si ndio? Umekuja hapo kuniona kama rafiki, sio tena kama mpenzi, si ndio? Chioma anasema kwa unafikiria hivyo? Basi sawa, basi poa, sisi ni marafiki lakini inabidi tutoke out, tuanze kuenjoy pamoja. Jamaa anasema hamna tatizo. Huku upande wa pili Rose pamoja na Zara wanasema kwamba huyu auntie aliyekuja leo mbona kama mimi sijampenda. Zake akamsupport akasema yeye anaonekana kielele sana, basi ataondoka humu ndani. Wewe ngoja tuone tunachoenda kumfanyia. Basi tunarudisha huku kwa Chioma pamoja na Alfred. Chioma azidi kuongea maneno mengi sana. By the way, anakunywa mpaka vinywaji vya watoto, kitu ambacho wakina Zara kule hawapendezi na hichi kitu, baada ya kumuona huyu tu ni mapepe. So mmoja hapo tunamuona alikuwa ni Rose, amekuja akachukua kiatu cha huyu Chioma akawa amekimbia nacho chumbani, ameenda kukificha. So hapo amepiga story, Chioma anataka kuondoka hapa, jamaa yetu anamwambia kwamba sawa, anaangalia viatu vyake anakuta havipo, anasema viatu vyangu viko wapi? Mbona niliviweka hapa? So ametafuta hapo hawajaviona. So jamaa yetu Alfred akasema ngoja nikuletee viatu ambavyo utavivaa, alafu mimi wakati huo nakutafutia viatu vyako, alafu ndakuita uje kuvichukua. So akaenda kuchukua vile viatu, amekuja na maviatu makubwa kweli kweli ya kiume, yaani ni macrocs I think. So amemvalisha, anasema mimi nivae viatu mbona ni vikubwa hivi? Jamaa yetu anasema hamna option kwa sababu viatu vyako vionekane, utatembea peku. Basi Chioma ikabidi aseme sawa, nitavaa hivi. Alfred anamwambia sawa, inabidi uondoke kwa sababu wenye nyumba wanarudi sio muda mrefu hapa, afu akikukuta itakuwa ni picha mbaya kwa watoto kwa sababu umevaa pia nguo fupi. Kwa hiyo nenda, mimi nitakutafutia viatu vyako nitakuletea. So ikabidi Chioma aondoke hapa, na ameondoka na vile vyakula vya kina Zara pamoja na Rose. So ni kitu ambacho akina Rose pia hawatofurahishwa nacho kabisa. So baada ya kuondoka hapa anamkumbatia, anamwambia niage basi hata kukumbato, mbona unaniaga kienyeji hivyo? Anamkumbatia Alfred. Alfred anasema sawa, nenda, nimeshakwambia nitakuita. So baada ya kuondoka anakiona kiatu kimoja ambacho Kimoja chake ndo wakina Rose wamekichukua kule. Anasema kwamba hichi kiatu kitakuwa kimeenda wapi? Amekuja kina Rose kuangalia kama wamelala, anakuta wamelala. Alafu mama akaanza kuwafunika hapa vizuri ili waweze kulala. Anakuja kuangalia pembeni anakuta kile kiatu kipo humu, ina maana hawa ndo walichukua. So mpaka akaanza kushangaa, yani hawa watoto wako vipi? Akawa amemtext Chioma kwamba nimepata kiatu chako chingine. So baadaye tunakuja kumuona mama hao ambaye ni Sonia amerudi hapa. Alfred anasema kwamba da, bora umerudi. Alafu hiyo kazi haiishi tu, mimi nishachoka. Yaani hivi unajua watoto wananitoa jasho. Basi Sonia hapa anasema najua, naelewa. Yaani hauna haja hata kunielezea. Mimi nawafahamu watoto wangu. Yaani najua ni wanachosha kweli kweli, lakini usijali. Nimeongea na house girl amesema ni siku kadhaa tu anarudi hapa. Kwa hiyo endelea kuvumilia siku mbili tatu hizi, si ndio? Basi jamaa akasema sawa, ngoja nikuletee maji, najua utakuwa umechoka sana. Basi Sonia akasema sawa, nashukuru. Akamletewa maji hapo na akaanza kupiga story. Sasa leo Sonia anamwambia Alfred kwamba hivi huoni kama career yako ya kuigiza itakuchelewesha sana? Kwa nini usitafute kazi nyingine? Alfred akasema no, mimi nahisi hiyo ndo kitu ambacho nataka kufanya. Nafanya vitu vingine, michongo yangu mingine mingine naifanya midogo midogo inaniingizia pesa, lakini big dream ni kuwa mwigizaji. So ndavumilia tu, ndasubiri mpaka wakati utapofika. Sonia akasema kwamba kuna positions zimepatikana za mambo ya IT. So nafahamu kabisa wewe unaweza kufanya haya mambo. Kama unaweza ku accept hiyo, mimi nikuunganishe na watu waweze kupatia hiyo kazi. Alfred akasema no, mimi niko sawa, ndasubiri tu nafasi yangu. Akaendelea kuinsistia kwamba mimi nadhani kwamba unahitaji hiyo kazi kwa sasa hivi kabla ya kuweza kupata kazi yako nyingine ambayo ni kubwa. Basi Alfred akasema ngoja nijifikirie alafu ndakwambia kwamba nahitaji ama vipi. Leo bwana Alfred akawa amewapeleka Zara pamoja na Rose kwenye supermarket kuchukua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika pale ndani. So tunaona hapa Zara pamoja na Rose wanachagua tu vitu vitamu vitamu. Yaani kila kitu kitamu wenyewe wanataka kukichukua. So Alfred anawaambia kwamba vimetosha sasa, tumeshachukua vitu ambavyo vinahitajika, tunatakiwa tuondoke. Wakaanza kulia hapo kwa sababu kuna biskuti walikuwa wanahitaji hapo. Anasema tuongeze na hii. Alfred anasema no, tumeshamaliza, nimeshawaambia tuondoke sasa hivi. Basi wakaanza kupiga kelele supermarket nzima, wanaambia tunahitaji na hii bwana, tunaomba uweze kutununulia. Akasema okay, hiyo ni ya mwisho. Wakawa wamechukua. Unaambiwa tena, wakaona nyingine. Tunataka na hii. Alfred akasema no, hii imesha kuwa ni mwisho, inabidi tuwekewe hivi vitu tuondoke. Wakaanza eti kujifanya wamenuna. So wamefika nyumbani jamaa yetu, kwa sababu walikuwa wamenuna hawa, ikabidi awakomoe. Akachukua ile biskuti ambayo waliiagiza akaanza kula, anasema du, hii ni tamu. Yaani sijai kuona biskuti tamu kama hii hapa. Niwape moja. Anawatamanisha pale afu anawaambia mtulieni. Sisi mmefanya mmenuna nyie, tulieni. Rose akasema kwamba unafahamu hiyo biskuti nimeichagua mimi. Umeona jamaa akasema oh, kumbe wewe umeichagua eh? Basi unajua kuchagua biskuti tamu. Yaani hii ni biskuti tamu sana sana. Yaani enyewe endeleeni kununa sawa eh? Endeleeni kununa. Basi wakawa wanaomba msamaha hapo waweze kusamehewa. Akasema sawa, kachukueni juice muweze kunywa. So namuona hapa Rose akawa amechukua kwa sababu ni mkubwa, anamimina, unaambiwa anamimina, yeye amejimiminia glasi nzima. Alafu iliyobaki kidogo anamiminia Zara. Zara akaanza kulalamika kwamba Uncle Alfred, hebu angalia amenimiminia mimi juisi ndogo afu yeye amejiwekea kubwa. So Alfred anamwambia kwamba Rose, mimina juisi sawa, usiwe mbinafsi kiasi hicho hapo. Tunamuona Rose kwa sababu ni mpuuzi akawa ameenda kuchukua vitabu ameviweka hapo, alafu akaweka juisi ile ya Zara juu ya vitabu eti ili ilingane na ya kwake. Anamwambia angalia sasa hivi tuko sawa, si ndio? Zara kazidi kulalamika hapo. Naambia Rose akaiguda ile juisi yake yote, yani alikuwa na roho ngumu kweli kweli. Leo bwana ilikuwa ni birthday ya yule Ice ambaye ni mwalimu wa Rose. So hapa Alfred alikuwa ameambiwa tayari hiyo story na Rose. So akawa ameandaa keki hapo. Anaingia tu Ice, basi wanaanza kumwimbia happy birthday. So Ice akasema nyie mmejuaje kama leo ni birthday yangu? Jamaa akasema kwamba tumechunguza chunguza tu tumefahamu. Rose akasema hujachunguza na mtu, ulikuwa unaniuliza mimi kila kitu kuhusiana na mwalimu wangu. So hapa anaumbuliwa jamaa yetu. So Ice anajua kwamba jamaa alikuwa anamchunguza, yani anamfuatilia sana. So hapa amekaa akaanza kumwambia kwamba happy birthday, unatimiza miaka mingapi? Kina Rose akasema lazima itakuwa ni 90 tu. Mwingine anasema lazima itakuwa 60. Umeona? So Ice anaangalia anacheka sana. Anasema mimi naonekana na miaka 90 kweli? Akasema vipi, mingapi tu guess? Rose akasema 24. Ice akasema ya, unajua kutabiri eh? Yes, ni miaka 24. So jamaa yetu pia akawa amepata picha kwamba okay, kumbe huyu ni binti ambaye yuko level yake, anaweza akadate naye. Japokuwa hawa watu wengine hawakufahamu kitu ambacho amekiongea hapa. So baadaye tunakuja kumuona Ice alikuwa zake jikoni baada ya kuchukua ile keki, so akawa anasafisha safisha vyombo hapo. So jamaa yetu akawa anamwambia kwamba hivi una miaka 24 kweli? Ice anasema ndio, kwa nini unataka kujua zaidi miaka yangu? Akasema no, nimefurahi tu kufahamu kama una miaka hiyo hapo. Akasema okay, na miaka hiyo ndio. So huku upande wa pili, kwa sababu keki ilikuwa imebaki nyingi na imebakizwa pale jikoni, unaambiwa Zara akawa ameenda jikoni kwa sababu huyu ndo mtukutu wa hii nyumba, akawa amekata ile keki, unaambiwa amekata yote, Fukia keki nzima na yale mais sugar yote ameyakula. So baadaye tumbo linaanza kumuuma hapa. Yeye analalamika kweli kweli. So Alfred akawa analalamika, yaani mtoto mdogo unakula keki nzima. Lazima uume tumbo, angalia unasemaje? Kwa sababu amekutana na Zara hapa. Anasema tumbo langu linaniuma kweli kweli. Jamaa anasema kwamba unadhani ile keki nzima uliyokula inakuacha salama kweli? Huyu mwingine pia naye alikuwa amekula ile keki pia, wameshirikiana. So tumbo zinawauma leo. Wamekaa hapo. Mama anakuja baadaye anasema vipi, mbona wao wamelegea hivyo? Alfred anasema kwamba leo ilikuwa ni birthday ya mwalimu wa Rose. So kuna keki ililetwa hapa, unaambiwa baada ya kula vipande vidogo wao wameenda kuvifuata vipande vingine pale jikoni, wamekula keki nzima, unaambiwa sasa hivi matumbo yanawauma. Mama wao akaanza kuongea pale, ameongea sana hivi, hao watoto wanataka kuniua mimi au vipi? Akawabeba akawapeleka chumbani kulala. So leo amewapikia chakula asubuhi kabisa. Anakuja kukutana na yule Ice ambaye ni mwalimu wao, anasema kwamba vipi maendeleo, mnaendelea vizuri? Lakini mwalimu anasema ndio tunaendelea vizuri na inaonekana sio mbaya kwa sababu improvement ni nyingi kwa Rose. Anasema basi sawa, mimi nawahi kazini, endelea kuangalia watoto. Baadaye anakuja kumuona Ice ameanza kuzoeana na Alfred, so anakuja kumuona mpaka huku jikoni. Jamaa yetu anapika, anasema vipi leo unapika wewe? Jamaa anasema ndio, najaribu kuwapikia, lakini hawa watoto kila nikiwapikia wanasema chakula changu kibaya, so najitahidi tu kuwapikia wasife njaa, lakini hawapendi chakula changu kabisa. So kama inawezekana uweze kunisaidia leo tupike wote. Basi kweli wakaanza kupika wote hapo, wameandaa chakula na leo unaambiwa Ice akawa amewapikia chakula kizuri sana hawa watoto. So akawa wamekiona wanasema chakula cha leo kinaonekana kitamu, sio kama cha huyu jamaa anachotupikiaga, kinakuaga chakula cha ajabu kweli kweli. So baadaye wamekula wameshiba hapo, na Alfred akaanza kuonyesha uwezo wake wa kuigiza kwa hawa watoto. Anasema mimi angalieni the way na act, alafu mniambie nafanya vizuri ama nafanya vibaya. So akaanza kuact hapo mbele yao, watoto wanasema ah, wewe unaharibu, unaongea manini? Yaani una uact hata vizuri. So Ice hapa kwa sababu ni mtu mzima anaona aibu watoto wakisema hivyo, anasema no, msimwambie hivyo bwana, msimfanyie hivyo. Jamaa anasema subiri, hii hapa ndo mtaipenda zaidi. Akachukua kiti akaweka hapo, akaanza kuongea historia fulani hivi kama ya huzuni. So Ice yeye akaona kama jamaa ameua, ametisha. Lakini madogo janja akasema ah, hamna, umefanya nini sasa? Yaani umezingua hapo ndo umeharibu kabisa kabisa. Jamaa wetu akasimama tena akaanza kuongea kitu kingine. Hii akaanza kuongea kama mtu fulani hivi anaongea kimashairi. So watoto baada ya kusikia hivyo vitu, kwa sababu akili zao ni ndogo, wakaona kama hii hapa ndo ametisha zaidi. Wakasema hey, hiyo hapo at least hiyo imekaa poa. Yaani katika zote ulizofanya hiyo hapo ndo umetisha. So Alfred leo alikuwa amelala baada ya Ice kuondoka na siku imeenda by the way. Hawa wakaanza kuchukua zile rangi zao wakaanza kumpaka Alfred kwa sababu alikuwa amelala hapo. Wakaanza kumchora chora, unaambia umemchora kama paka usoni. Na kwa sababu ilikuwa ni siku nyingine pia, Ice alikuwa anakuja hapo kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake kumfundisha Rose. Sasa getini anakuja kukutana na Chioma. Kumbuka kwamba Chioma amegundua kwamba huyu mwanamke ambaye ni Ice ameanza kuchukua tension ya Alfred ambaye ni ex wake, na yeye anataka kurejea kwenye penzi la Alfred tena, lakini inaonekana kama vile huyu mwalimu ameanza kuja kuweka kikwazo. So leo hapa wanafuatana getini, wamekutana hapo, wamegonga mlango hapo kwa pamoja. Chioma anakuja kuambia kwamba Alfred, ina maana wewe muda wote mimi nakupigia simu zangu upokei, ujibu message, wewe ukoje? Afu mbona umejichora chora hivyo? So Ice baada ya kuwaona watu wawili wameanza kuongea, yeye akaamua zake kuingia kuendelea na majukumu yake mengine. Chioma anakuja kumuuliza Alfred, wewe usoni umechorwa chorwa na nani? Hebu angalia, kana anamuonyesha kwenye simu hapo. Alfred anagundua kwamba amechorwa chorwa kama paka kwenye sura yake. So amekuja hapa ndani akaanza kuambia Rose, we Zara, nyie ndio mlikuwa mnanichora chora hivi. Hivi nyie mna heshima kweli? Akawa anakaripia hapo. So Chioma kwa sababu hana experience yoyote na watoto anamwambia kwamba wapige. Wewe unaongea nao hivyo, wapige kabisa ili waweze kupata somo. Kama huwezi kuwapiga mimi niwapige mwenyewe. Basi Zara akasogea mbele akasema umpige nani? We ni nani utupige? We ni nani kwenye hii nyumba kwanza? Inabidi uondoke kwanza, hatukufahamu sisi. Inabidi uondoke hapa. Akasema siondoki. Nipo hapa kwa ajili ya kumuona Alfred. So akawa amekaa pembeni. Hajui kwamba ameweza kuvuruga uhusiano na maadmin tunasema wa hiyo nyumba, kwa sababu ukikosana na hawa basi huwezi kuishi salama kabisa humu ndani. Basi jamaa yetu Alfred hapa akawa ameenda jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula. Tunamuona Ice amekuja hapo akaanza kusema kwamba yani wale watoto bwana wamekuzoea vibaya sana. Kwa wamekuchora chora mwenyewe umejiona umejionaje? Jamaa akawa anacheka anasema yani hawa watoto tafanyaje sasa, ndo wajomba zangu, inabidi tu nikubaliane nao. Tunamuona Chioma akawa amekuja naye huku jikoni akaanza kushangaa, he, wewe mwalimu wa kumfundisha Rose umeanza kuja mpaka jikoni, ina maana umeanza kumfundisha Alfred na upishi au? Basi kwa sababu Ice sio mtu wa kuongea sana akaamua kuondoka baada ya kumuona Chioma ameanza kubwata bwata hapo, akawa ameondoka zake. So akaanza kuongea na Alfred hapa, Chioma anamwambia kwamba ina maana mimi nilikwambia tutoke out, hutaki tutoke out. Huyu mwalimu ameanza kuchukua tension yako. Ina maana hutaki kabisa kuonana na mimi kwa sababu humu ndani kuna mwanamke mwingine ambaye anachukua nafasi yako, si ndio? Jamaa yetu akasema sina muda wa kubishana na wewe, akawa ameondoka zake.
Siku ikawa imepinduka na hawa watu leo wamechoka, wamelala hapo. Amewafunika leo, wamelala sehemu moja, akawa amewagawanyisha kila mtu aende kwenye kitanda chake. Basi Sonia ambaye ni mama wa watoto akawa amefika hapa, anamuona Alfred anaendelea na majukumu yake, anasema da Alfred pole sana na nakushukuru kwa kuweza kuwaangalia ndugu zako. So Alfred akasema hamna, mimi nishasema hao ni familia yangu, hamna haja ya kunishukuru. Basi siku imepinduka na leo tunamuona Alfred alikuwa amekaa zake sebleni hapa anamsubiri Ice kwa hamu kweli kweli, kwa sababu ameanza kufall in love kwake. Ice anaingia hapo, jamaa yetu ananyanyuka, anaanza kumletea mambo yake ya kuigiza, anamwambia kwamba anaongea Kijamaika leo, anasema kwamba muangalie mtoto mzuri, sijai kuona mtoto mzuri kama wewe. By the way, ningetaka kuprove kwamba wewe ni mzuri, nikutoe out at least twende date. Basi hapo tunamuona Ice akana anacheka sana kwa sababu alikerwa siku ya jana baada ya yule Chioma kuja kuongea naye pale jikoni kwa kauli mbaya. Alikuwa ameshamchukia mpaka I mean Alfred. So hapa anamwambia kwamba sikiliza nikwambie, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja, kumfundisha Rose. Kwa hiyo niache nipite niendelee na mambo yangu mengine. Kama ulikuwa unasema mimi ni mzuri kuliko wote, ama ukiniona mimi nafsi yako inavunjika sijui, basi unge anguka nikuone ukivunjika hivi viungo vyako vya mwili, afu niamini kweli kweli ukiniona nafsi yako inakuwa inatetemeka kama unavunjika kama unavyosema wewe. Basi jamaa yetu anasema kwamba mimi najua wewe, mimi najua unanipenda, kwa hiyo nakupatia tu time uweze kunitafuta mwenyewe. Akawa ametokea Rose hapa anamwambia hebu niachie mwalimu wangu bana, tuna mambo mengine ya kufanya, hebu endelea mambo yako mengine. Jamaa yetu akawa ameenda chumbani na akaanza kuendelea na kufanya practice za kuigiza kama kawaida yake. Anaongea mwenyewe hapo ndani, anajifanya kama vile anaongea na mtu. Sababu time ilikuwa imeenda, tunamuona hapo amepokea simu ya Ice. Ice akawa amempigia simu, anamwambia kwamba ulivyokuwa unaniambia mambo ya kutoka out na mambo mengine hayo hapo yalikuwa ni serious ama ulikuwa unanizingua? Jamaa anasema nilikuwa ninaongea serious. Akasema kwamba vipi kuhusiana na ule Chioma wako? Kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana anakupenda sana, hebu mzingatie, mpatie time, labda ni mtu ambaye anataka tena uweze kuwa naye kwenye maisha yake. Umeona? Sasa jamaa yetu hapa kaa anaona kama vile Ice ameanza kuingia, so ampatie tu wakati fulani hivi, na njia sahihi ambayo aliona ya kuweza kumteka Ice ni kuanza kumsifia. Sasa leo bwana, kwa sababu alikuwa amekuja tena kumfundisha Rose, jamaa yetu akawa amejiunga hapo kwenye meza, anamwambia kwamba hivi unafahamu hayo mawani yako ukivaa unapendeza sana. Ice anavaa mawani kwa sababu ana matatizo ya macho. So jamaa akaona jambo pekee la kuweza kumsifia Ice na akajisikia vizuri ni kuanza kumwambia kwamba hayo mawani yake yanampendeza. Akasema hayo mawani yako yanakupendeza sana. Ice akaanza kuona aibu, anasema asante na kushukuru. Rose anamwangalia Alfred kwa jicho baya sana, anamwambia wewe unamfanyia mwalimu wangu hivyo. Ghafla mlango unagongwa, alikuwa ni Chioma. Jamaa yetu ameenda kufungua hapa, anamkuta Chioma nje, anamwambia vipi? Mbona nishakwambia usije kwenye hii nyumba, sio nyumba yangu. Ukija hapa lazima uwasiliane na mimi. Alafu ukija kwenye hii nyumba uwe umevaa mavazi ya heshima. Angalia ulivyovaa. Maziwa yako wazi, mapaja yako wazi. Unategemea uingie humu ukutane na Rose pamoja na Zara, unawafundisha nini? Basi Chioma anasema kwamba hapana, yaani hizo ni drama zako tu. Najua unakataa mimi niingie humu ndani kwa sababu kuna yule mwalimu ambaye sasa hivi anakudrive crazy. Niache niingie. Alfred akawa anamsogeza pembeni, anamwambia uingie humu ndani, alafu sikiza nikwambie kitu. Mimi na wewe tushaachana miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi hapa sijui hata unafanya nini kwenye hii nyumba. Umeona? So Chioma akasema kwamba hapana, tumeachana ndio, lakini mimi nahitaji kuwa na wewe tena kwa sababu muda ulio niacha mimi nilikuwa ni binti ambaye na mambo mengi. Sasa hivi nimeshatulia, nataka kufanya maisha na mtu. Alfred akasema sawa, tafuta mtu mwingine kufanya naye maisha kwa sababu mimi tayari nimeshajivua kwako. So Chioma hapa anaambia kwamba niambie ukweli, yote unaongea kwa sababu ya yule mwalimu, si ndio? Unampenda yule mwalimu, niambie ukweli leo. Alfred akamwambia kwamba ngoja nikwambie ukweli basi. Sikiliza nikwambie, mimi na wewe tushaachana miaka 2 iliyopita. Sasa hivi roho yangu ipo kwenye career yangu ya kuigiza, lakini pia hata kama ningekuwa nampenda huyu mwalimu mwingine ilikuwa ni option yangu binafsi, sio tena jukumu lako. Kwa hiyo fanya maisha yako mengine. Chioma hapa akawa amechukia baada ya kusikia maneno, akasema sawa, sikiliza nikwambie, mwanaume upo peke yako, mimi ndafanya mambo yangu mengine. Poa bana. Akawa ameondoka zake. So jamaa yetu amerudi kwa Ice pale, akajifanya anaongea naye. Rose akasema sikiliza, mimi nasoma, nenda chumbani kwako, endelea mambo yako mengine. Mimi sasa hivi nipo kwenye kipindi hapa, mwache mwalimu wangu. Jamaa yetu akawa ameondoka. Basi leo tunakuja kuona baadaye Rose alikuwa anaangalia zake katuni hapo, Zara amemfuata, anamwambia Rose, twende tukacheze. Akasema mimi siwezi kucheza na yeye sasa hivi bana, mimi niko busy na kufanya mambo yangu mengine hapa. Akasema sikiza nikwambie kitu basi, twende tukapike. Baada ya kusikia hivyo akasema twenzetu, hapo umeongea. Kwa ameenda jikoni pale, tunajifanya wanataka kupika. So wanataka kuchukua vifaa hapo, Zara tunamuona akawa ameanguka, ameteguka, akaanza kupiga kelele, analia hapo, nimeumia. Umeona Alfred anatokea anamwambia nyinyi mlikuwa mnataka kufanya nini? Akasema tulikuwa tunataka kuchukua baadhi ya vitu kwenye friji tuweze kupika. So ili wazo nani amekupa? Akasema Rose ndo ametoa ili wazo. Wakaanza kutupiana mipira hapo. So mamake kumbe alikuwepo humu ndani pia, akawa amekuja hapo. Nyinyi mmefanya nini? Akasema nimeumia kwenye mguu hapa. Mamake anamwangalia mguu hapo, lakini alikuwa hajaumia Ile kitendo cha kuanza kulia kama alivyokuwa analia. Hizi ilikuwa ni drama za hawa watoto. Akasema ah, kwa mlikuwa mnataka kufanya hivi iweje? Nishawaambia humu ndani msipande pande kwenye vitu vyovyote. So amekaa hapa Alfred pamoja na Rose mamake, na Rose akawa amekuja hapa anamsema Rose kwa sababu ndo mkubwa. Anasema kwamba wewe nilitegemea wewe ndo binti mkubwa utamguide mdogo wako, lakini wewe ndo mjinga kuliko wote. Umeona? Nishakwambia usipande pande kwenye vitu vyote humu ndani kwa sababu mtaumia, lakini pia msiende jikoni. Mule nimemwajiri mtu wa kupika. Kazi yake ni hiyo, sio nyie kazi yenu kupika. Nyie kazi yenu ni kula na kusoma humu ndani, si ndio? Mbona mnanishinda? Akawa anamsema sana Rose hapa. So baada ya kusema Rose akawa anajisikia vibaya sana kwa sababu mamake amemkaripia sana leo. Na ilikuwa ni kinyume leo kwa sababu Alfred akaanza kumcheka Rose baada ya kusemwa na mama yake. Eti unaambiwa Rose akachukia, akawa ameenda chumbani kwake, amepack mabegi yake pale, amechukua begi lake moja anataka kuondoka. Alfred anamwambia we unaenda wapi? Rose anasema kwamba sikiliza, mimi nimeshachoka huko ndani, nimeshasemwa sana na tukanwa mimi, kwa hiyo nimeamua kuchukua mabegi yangu niondoke, niende mbali, msinione kabisa. Jamaa akasema okay, sikiliza, unavyoondoka funga huo mlango. Yaani ukitoka funga mlango, alafu lile geti pia uwe umelifunga, alafu safari njema. So Rose akawa anashangaa, anasema kwamba sikiliza, nimekwambia naondoka na sirudi tena kwenye nyumba. Alfred akasema ndio, nimekusikia, nenda funga mlango nimekwambia. Akasema sasa sikiliza, sifunge hata huo mlango wenyewe. Rose akajifanya eti ameondoka na yeye akafunga mlango. Alfred akasema ah, si ulisema ufunge mlango, mbona umefunga? So baada ya muda fulani hivi Alfred akatoka nje, anamkuta Rose amekaa pembeni pale, anajiuliza aondoke kweli ama vipi. Akasema ah, wewe si ulisema utaondoka, mimi nilijua umeondoka, nikuja kuangalia geti langu kama umefunga. Vipi? Umekaa hapo unafanya nini? Rose akasema nimeshindwa kuondoka kwa sababu sina nauli. Akasema ah, mbona hujaniambia? Akawa amemtolea pesa pale. Akasema sikiliza nikwambie, chukua hizi pesa zitakusaidia kwenye nauli. Si unataka uondoke mama? Umeona? Rose akasema bado geti limefungwa. Akasema ngoja nakufungulia geti. Unataka uondoke? Mimi nakufungulia geti, nakupa na hii pesa ya nauli, utajua unaenda wapi. Basi Alfred alivyokuwa anataka kufungua geti kule, Rose akasema kwamba ah, mimi siondoki bwana. Alfred akarudi akasema ah, kwa nini ulikuwa unataka kuondoka? Rose akasema kwamba mimi mama kila siku ananisema mimi tu, unaonekana kama mimi ndo mtoto mbaya bwana. Basi Alfred akaanza kumwambia kwamba sikiliza, mama yako akosei kwa sababu wewe ndo dada mkubwa kwa Zara, lazima wewe ndo muongozi Zara, sio wewe uanze kujoin utukutu wako kwa sababu mnajiharibu wenyewe. Kwa hiyo mama yako anavyokaripia sio kwa ubaya, anakupenda, anataka uwe mtoto mzuri, sawa? Umeona? Na ulitaka uondoke sasa, ulitaka uende wapi? Basi Rose akasema nilikuwa nataka niende kwa rafiki yangu nyumbani kwao. Akasema kwani wenzani wangekupokea, wangekurejesha hapa kwa sababu wewe bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi nenda ndani na uwe mtoto mzuri. Yaani wewe unatakiwa uwe mfano mzuri kwa mdogo wako ambaye ni Zara, sawa? So hapa Rose akawa amemuelewa basi Alfred kwa mara ya kwanza kabisa akasema sawa, nitajitahidi kuwa mtoto mzuri. Wakawa wamerudi nyumbani na siku ikawa imeisha hivyo. Sasa leo kumbe ilikuwa ni siku ambayo Damian ambaye ndo baba wa hii familia anarudi hapa nyumbani. So baada ya kurudi hapa anawaita watoto wake, Zara na Rose mko wapi? Zara na Rose wanatokea hapa, wanamkumbatia baba wao, wanasema tulikumisi sana, wiki nzima baba ulikuwa haupo. So bado Rose anamwambia kwamba unatakiwa nikumbatie mimi, ndo nilikuwa queen kwenye hii nyumba. Unamkumbatia huyu princess, mimi ndo queen, unatakiwa uanze kunikumbatia mimi. Basi jamaa yetu akasema kwamba hapana, nyie wote ni maprincess wangu, ila queen ni mmoja humu ndani, mama yenu ndo queen, nyie ni maprincess wadogo wadogo hapa ndani, kwa hiyo nawapenda wote. So huyu mke wake pia na Damian akawa amekuja hapa amewakumbatia watoto wake pamoja na mume wake, anasema kwamba karibu mume wangu. Na jamaa yetu ikabidi aende kumshukuru Alfred kwa sababu alipata nafasi ya kuweza kukaa na familia yake kwa muda ambao yeye alikuwa hayupo. Anakuja kumshukuru hapa Alfred. Alfred anasema hamna haja ya kunishukuru kwa sababu hii pia ni familia yangu. So drama zinazidi kuendelea kwenye hii nyumba, lakini at least Rose amepata maneno makali kutoka kwa Alfred kwamba yeye ndo mkubwa, anatakiwa aweze kuwa kiongozi wa Zara. Basi leo anapokea simu hapa. Ilikuwa ni simu ya ile nafasi yake ya kuigiza. Alikuwa anasubiri nafasi kubwa sana kuweza kupata character ya kuigiza. Basi anapigiwa na hiyo kampuni, anamwambia kwamba nafasi yako imeshaweza kupatikana na ajiandae kwa sababu unakuwa moja kati ya characters wakubwa kwenye movie ambayo inaandaliwa. So akawa amefurahi sana hapa. Ameenda kuwapa taarifa nzuri ndugu zake pale ndani. Leo bwana alimpigia simu Icy ambaye ni mwalimu wa Rose kwa sababu alikuwa tayari ameshamwambia anamkubali, anampenda. Basi leo alikuwa amempigia simu kwa ajili ya kuweza kumtoa out. Icy hapa tunamuona leo kwa mara ya kwanza amevaa nguo fupi, kwa sababu siku zote alikuwa anamuona anavaa nguo ndefu kwa sababu alikuwa anaenda kwa mtoto ambaye ni Rose. So jamaa yetu hapa anamwambia kwamba leo umependeza sana. Icy anasema asante. Vipi, ni kweli unanitoa out kama ulivyosema? Jamaa anasema ndio, utachagua uanze kwenye movie ama uanze kupata lunch kwanza. Icy anasema na kuona umejipanga na umechukua gari ya Damian, amekuruhusu? Jamaa anasema ndio, ile ni gari ya ndugu yangu, lazima niruhusu bana, afu siwezi nikakutembeza wewe juani ama kwenye taxi.
Basi demu akawa amefurahi sana, anasema nashukuru, niko tayari kutoka out. Jamaa akasema nataka nikupatie taarifa njema, nimepata ile role kubwa ambayo nilikuwa naiwania kwenye mambo ya uigizaji. Demu akawa amefurahi sana, anasema wow, hongera sana na natumaini utakuwa mwigizaji mkubwa sana na watu watakupenda. Basi jamaa akasema ndio, watanipenda, lakini I think nampenda mtu mmoja kwa sasa hivi, ni wewe, twende nikutoe out. Basi wakawa wamepata nafasi ya kwenda kutoka out, na labda mshikaji wetu aliweza ku date na huyu mwanamke na mambo yakawa mazuri zaidi. Movie yetu ikawa imeishia hapo. Movie inaitwa Alfred and His Mischiefs. Hii ni movie ambayo ukitazama utaenjoy mwenyewe, yani nakuahidi hilo. Mimi naitwa Lil CK, usisahau kunifollow Instagram natumia Lil CK, TikTok Lil CK. Usiache pia kusubscribe kwenye channel yetu hii hapa, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. Niseme shukrani kwa time yako, bye bye.